Tena kwa kutupa siku hii nzuri ili tuje tusikie hatima ya kesi ya ndugu yetu ambayo imekuwa ndefu tangu mwaka jana. Lakini niwaambie neno moja, watu wa Mungu, kila jambo nilisema tena Jumatatu lina makusudi yake. Haleluya! Kila jambo lina makusudi yake chini ya jua. Kwa hiyo tuwe tayari. Haleluya! Tuwe tayari kwa chochote, tuwe tayari chochote kitakachotamkwa hapa leo, tuwe tayari kukipokea kwa moyo wa imani, kwa moyo wa ushujaa. Haleluya! Kwamba ni Mungu, kila jambo lina makusudi. Ndugu yetu akitoka, tunamshangilia Mungu. Haleluya! Chochote kitakacho, tujue Mungu yuko pamoja na sisi. Tunaomba usiku na mchana, dunia inaugua pamoja na sisi. Haleluya! Wapenda amani duniani wako na sisi. Kwa hiyo tusiogope, tumwamini Mungu. Haleluya! Tumwamini Mungu na tuamini kwamba Mungu yuko pamoja na sisi. Hicho nataka kuwaimarisha katika hilo kwamba Mungu anatujua, anamjua sana ndugu yetu vile anavyopigania haki. Mungu huwa hamwachi mwenye haki mahali popote. Katika kitabu cha Ayubu sura ya 19 mstari wa 25, Ayubu alikuwa katika mapito makali sana, na Ayubu alikuwa anamwamini Mungu zaidi ya kweli ya kitu chochote, lakini Mungu akaruhusu mapito yapite kwa Ayubu, akiwa anataka kuthibitisha kwamba Mungu anao watu duniani. Haleluya! Wanayemwangalia Mungu na wanayemtumaini Mungu, ije mvua ije lije jua. Akafika mahali akasema, ninajua ya kuwa mtetezi wangu yu hai, atanipigania. Haleluya! Kwa na sisi tunajua mtetezi wa ndugu yetu yu hai na mtetezi wetu yu hai. Haleluya! Lakini pia Biblia hiyo hiyo inaonyesha pia jinsi ambavyo Mungu alichukua hukumu kwa waliofanya kinyume na mapenzi yake. Tunaona Farao katika ukisoma kitabu cha Kutoka kuanzia sura ya 8 ya 9 mpaka 14 huko, jinsi Mungu alivyomwadhibu Farao kwa kufanya mgumu moyo wake. Alikataa kuruhusu Israeli waondoke Misri, wakapata mapigo makali, lakini mwisho wa siku ilikuwa ni kushindwa kwa Farao. Haleluya! Kwa kama moyo ukiwa mgumu, Mungu ni Mungu. Na nilisema siku ile, Mungu is the Lord who is above everything. He is a sovereign God. Mungu si mwanadamu, yeye ndiye aliyeumba vitu vyote. He will stand to be God and he is and wataalamu wanasema, maandiko yanasema kwamba yeye ni Mungu aliyepo. He is omnipresent. Haleluya. He is omnipresent, yuko hapa. Tusifikiri tuko peke yetu. Mungu yuko hapa na anasikia kila kinachofanyika hapa. Kwa hiyo tuendelee kusimama imara kwamba Mungu yuko pamoja na wenye haki, hata mwacha mwenye haki wake angamie. Haleluya. Yeye ni omnipresent. Wakati mwingine Nebukadreza alipokuwa ameufanya moyo wake mgumu kama Farao, mkono wa Bwana uliandika ukutani, mene mene Perezi na Tekeli, Tekeli na Perezi. Haleluya! Kwamba ufalme wa Mungu huwa hajali kufanya chochote. Kwa hiyo ni vizuri kumheshimu Mungu na wala sio kuangalia wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kumwangalia nani? Mungu, a sovereign God, Mungu mwenye mamlaka yote, ambaye anaziangalia mamlaka zilizoko chini duniani ili yeye zifanye sawasawa na mapenzi yake. Kwa hiyo kama Mungu ndio Mungu mwenye nguvu, aweze kufanya jambo lolote, na hakuna mwanadamu anaweza kuzuia mkono wa Bwana. Haleluya! Tunaamini kwamba haki itatendeka mahali hapa siku ya leo. Tutaiona justice, tutaona haki, tutaona ndugu yetu akiachiwa kwa haki, kwa kuwa hajawa mhaini na hajawahi kuwa mhaini wala hatakuwa mhaini. Haleluya! Na kwamba yamkini mambo tu ya kisiasa amepelekea yote yanatokea, lakini siasa pia ziwe na mipaka kwa ajili ya kulikomboa taifa, kwa ajili ya kuhakikisha taifa linabaki kuwa moja lenye nguvu na lenye amani. Haleluya! Kwa tunamwomba Mungu kwamba ndugu yetu achiwe. Asipoachiwa, maana tunaendeleza yale ambayo tumeyakataa, kwamba Mungu tunatamani kuiona Tanzania ikiprevail na amani ikiprevail katika mafanikio na maendeleo, na inawezekana. Haleluya! Inawezekana kwamba kila mmoja akitimiza wajibu wake. Watawala wajue kwamba it is the time to heal the nation, sio wakati wa kuendelea kushikilia vitu ambavyo vinalivunja taifa, vinabomoa taifa. Tundu ni kiongozi wa watu.
Najaribu kuwaza impact ya maamuzi. Haleluya. Lakini tunaamini leo Watanzania kila mahali walipo watashangilia, watafurahi na amani itarejea kwenye taifa letu. Hebu tuombe, na natamani kila mtu aseme kitu, sio mimi niombe tu. Ongea na Mungu, mwambie Mungu wa Israeli, wewe uketie juu sana mahali palipoinuka, Mungu mwenye nguvu, Sovereign God, wewe ni Baba, wewe ni Mungu. Tumekuwepo mahali hapa katika mahakama hii, oh Mungu, zaidi ya mwaka tukifuatilia kesi ya ndugu yetu. Bwana Yesu, tunakuamini wewe uliyeshinda mauti, tampa ndugu yetu kushinda, maana Biblia inasema tunashinda na zaidi ya kushinda kwake yeye atutiaye nguvu. Baba, asubuhi ya leo tuko mahali hapa kuiona haki ikitendeka katika mahakama kuu ya nchi yetu, mahakama ambayo ndio Watanzania tunatafuta haki itendeke. Ninawakabidhi watu hawa mikononi mwako, na zaidi sana majaji ambao wana mzigo mkubwa na jukumu kubwa la kurudisha amani na furaha kwa Watanzania. Tunajua Mungu inawezekana. Mtumishi wako amethibitisha kwa maneno mengi na kwa ushahidi mwingi kwamba yeye si mhaini wala hajawahi kuwa mhaini, kwa kuwa wewe ni Mungu mwenye haki. Baba, ukasimame pamoja na mtumishi wako, ukamtetee Mungu, ukaonekane Bwana, yakaishe mambo haya, ukaishe uonevu huu, ikaishe Mungu, wape watawala ufahamu wakujua hakuna aliye mkuu zaidi yako. Wewe ni Baba, wewe ni Mungu, unaweza Bwana kusimama na kufanya maamuzi na kuitoa hukumu yako Bwana, na mkabidhi mikononi mwako. Wanatamka majaji kama wanadamu, wanatamka Baba hukumu, lakini tunajua ya kuwa wewe ndio mtetezi wa mtumishi wako. Oh, Ayubu akasema, najua mimi ya kwamba mtetezi wangu yu hai. Asubuhi ya leo tuone mkono wako, tuone nguvu zako, tuone uweza wako, tuone mamlaka yako katika jina la Yesu. Simama Bwana na mtumishi wako, mpe nguvu, mpe nguvu, mpe ujasiri, mpe kujua kwamba Bwana huwezi kumwacha, maana hujamwacha tokea zamani, umekuwa naye mfalme. Alipopita kwenye moto wa risasi katika mwili wake, ulijithibitisha kwamba wewe ni Mungu. Wewe uliyemwokoa 2017 ni Mungu yule usiyebadilika, ni Mungu yule ambaye hukugeuka, hujashindwa Bwana. Hata sasa wewe ni Ebeneza. Ninakushukuru, watu wako wameomba, tunaendelea kulilia wewe, macho yetu yanakuangalia wewe, katika jina la Yesu ukathibitishe ukuu wako mahali hapa. Ni Mungu usiyeshindwa, ni Mungu mkuu. Wewe ni Jehova Jireh, Jehova Nisi ndilo jina lako. Wewe ni Baba, tumekukimbilia wewe, tusiaibike milele. Ninakushukuru kwa kuwa tunaenda kuona mkono wako. Utaenda kuwatumia majaji hawa wakaisimamie haki ambayo tunaitamani kuisikia ikitamkwa mchana wa leo. Tunatamani kuona maamuzi ya haki na anaenda kinyume. Mungu, wewe Bwana, kama ulivyofanya nyakati za kina Musa, Bwana hushindi wala huchelewi, utatenda Bwana. Ninakushukuru kwa ajili ya audience iliyoko mahali hapa. Bwana Yesu, wape watu wako amani, tujue uko pamoja na sisi, tujue wewe ndio hakimu mkuu, tujue ndio msimamizi mkuu, tujue you are above everything. Wewe ni Baba, wewe ni omniscient, wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, unatosha Mungu wetu. Ninakushukuru Mtakatifu, endelea kuonekana katika tunaposubiri kwa hamu. Bwana, endelea kutembea katikati yetu, amani yako ikatawale mahali hapa. Nikabidhi yote mikononi mwako kwa jina la Kristo Yesu mfalme wetu. Amen. Amina, amina, amina. Yes, Lord. Amen, amen, amen. Kila jambo nilisema tena Jumatatu lina makusudi yake. Haleluya. Kila jambo lina makusudi yake chini ya jua. Kwa hiyo tuwe tayari. Haleluya. Tuwe tayari kwa chochote. Tuwe tayari chochote kitakachotamkwa hapa leo, tuwe tayari kukipokea kwa moyo wa imani, kwa moyo wa ushujaa. Haleluya. Kwamba ni Mungu, kila jambo lina makusudi. Ndugu yetu akitoka tunamshangilia Mungu. Haleluya. Amen.